DJ Sma, aka the Multi-Talented Genius, right here at Fuse. Leo kwenye segment ya reviews, as you know, ni mtu ambaye nimejaliwa vipaji vingi. Moja ya vipaji vyangu ambavyo huwa napenda sana kufanya ni swimming. Sasa leo naomba nikuvunjie vunjie swimming goggles. Unapochagua miwani kwa ajili ya kuogelea, vitu gani vya kuzingatia? Kuna aina nyingi. Hapa na miwani hizi hapa aina mbili. Sasa unaweza ukajiuliza, mimi ni mmoja na miwani aina mbili. Why? Kwa sababu gani? Hizi ni plugs ambazo wakati tuna review military standards tulisema kadri unavyozidi kwenda chini pressure maji huwa inakuwa kubwa na huwa inaathiri masikio. Kwa hiyo kama ni watu ogeleaji mna idea au nadhani ushai kuingia kwenye swimming ukaingia chini ukasikia pressure ya maji. Hizi ni plugs ambazo huwa zinawekwa humu, na kuna zingine hizi hapa ni nose plug ambazo huwa zinawekwa kuzuia, lakini hicho sio kilichotuleta hapa. Tutakachokiongelea leo ni aina ya miwani. So vitu gani unatakiwa uzingatie? Vitu unavyotakiwa kuzingatia kwenye miwani za kuogelea, cha kwanza ni size ya miwani. Kuna miwani ambazo ni kubwa, nadhani mnazijua kama hizi hapa. Cha pili, ili uweze kuchagua size sahihi ya miwani, unatakiwa ujue unaenda kuitumia kwa ajili gani. Je, ni open water? Nikisema open water Tanzania sijajua kama kuna triathlon, lakini huwa kuna mashindano ambayo unakuta mtu anaendesha baiskeli, inafika sehemu anapaki baiskeli, anaanza kukimbia, inafika sehemu anaingia kwenye maji, anaogelea, ile wanaita triathlon. Kwa hiyo ni outdoor. Je, kwa ajili ya matumizi ya outdoor au ni kwa ajili ya swimming pool? Je, swimming pool ni indoor au ni outdoor? Ni sehemu yenye mwanga mkali au ni sehemu yenye mwanga hafifu? Kwa hiyo unaangalia, au ni kwa ajili ya mashindano. Zote hizi ni factors ambazo zinaathiri aina ya miwani unayovaa. Ukifuatilia utakuja kugundua kina Michael Phelps, ambao the greatest swimmer of all time, mwogeleaji bora wa muda wote, waga wanavaa vimiwani vidogo. Vimetengenezwa maalum kwa sababu ya kupunguza drag. Drag ni ukinzani. Kwa hiyo ndio maana unakuta wanavaa size ndogo. Kitu muhimu zaidi cha kuzingatia kwenye miwani ni kwamba ukiogelea kwenye bahari waga kuna chumvi. Na ukiogelea kwenye swimming pool, ile swimming pool waga ina kemikali. Zile kemikali waga sio rafiki sana kwenye macho, ndio maana tunavaa miwani. Kwa hiyo miwani lengo lake kubwa kabisa ni uwezo wake wa kuzuia maji yasiingie ndani. Sasa ukivaa miwani unatakiwa either iwe ni size hii inaita eye socket, iwe ni size ambayo ikiwa kubwa sana imepitiliza mpaka huku, mara nyingi sana inapitisha maji. Kwa hiyo inatakiwa iwe ni size ya kutosha jicho lako, unless unavaa yale mamiwani makubwa kwa ajili ya scuba diving ambayo yanakava vizuri. Kwa hiyo cha kwanza ni size. Cha pili ni uwezo wake wa kupitisha maji, inatakiwa iwe na suction. Miwani nzuri ya swimming ukiivaa tutaisikia kama ina mvuto fulani, kama ina suction fulani, ina fyonza fulani. Ile moja kwa moja inakuwa inazuia maji, imesuck, imeganda kwenye ngozi vizuri, hairuhusu maji kuingia. Kingine unachotakiwa kuzingatia ni aina ya material. Hizi material zina aina tofauti tofauti. Kuna raba, kuna silicone, kuna plastiki na kuna foam. Foam si shauri sana kwa sababu foam baada ya muda huwa inanyambuka nyambuka, ambao vile chembe chembe zinaweza zikaingia kwenye macho. Silicone is the best, ila bei yake kidogo inakuwaga iko juu. Second best ni raba. Raba vile vile ziko vizuri, na zingine ambazo ni very cheap unakuta zina plastiki, sio nzuri. Kingine ni hii sehemu ambayo pua inakuja inakaa. Sasa kuna miwani ambazo zimeungana, mara nyingi sana zilizoungana zinakuwa haziko comfortable. Kwa hiyo natakiwa uwe na miwani ambayo huku na huku hakujaungana kuna raba, lakini hii hapa hiyo ina uwezo wa kuwa comfortable inapokaa kwenye pua haikuumizi, kwa sababu ukiivaa mara ya kwanza husikii, lakini ukikaa nayo muda mrefu inakuwa inauma. Unaona? Kwa hiyo hapa inatakiwa iwe comfortable. Umu utasikia kabisa ina suction. Mkanda unatakiwa uzingatie sasa, mkanda ukiwa adjustable inakuwa ni bora zaidi. Na mikanda kuna ambao unakuja ni mmoja au wengine inakuja una uwezo ku adjust, kwa maana kwamba unaweza kuvuta mmoja juu na chini. Huu adjust yake iko huko nyuma, lakini kuna mingine adjust zake ziko humu pembeni. Sijui kama umeisikia hiyo sauti, hewa inatoka, hiyo ndio inaitwa suction. Hicho kingine cha kuzingatia. Kingine cha kuzingatia, Hizi miwani zina tofauti gani? Naomba nikuoneshe. Tumeongelea kwamba unatakiwa ujue matumizi ya miwani yako na unaenda kutumia wapi. Unaona hii rangi hii? Hii rangi ni maalum kwa ajili ya outdoor. Kwa maana ya kwamba nini? Unapotumia miwani kwa ajili ya outdoor, miwani bora ambazo zenye quality bora zinakuwa zina qualities mbili. Cha kwanza inakuwa ina UV protection, ina uwezo wa kuzuia miale mikali UV 400. Cha pili inakuwa ni polarized, kwa maana kwamba pia kuna aina ya mwanga ambao pia unakuwa una, hizi ni protection mbili lakini zinafanya kazi tofauti, UV protection pamoja na polarized. Na ukienda kwenye maduka yanauza miwani huwa kuna picha ambao wanakupa, ukiangalia kwa macho ya kawaida uone, lakini ukivaa miwani yenye polarized kuna vitu unaweza ukaviona. So unatakiwa uzingatie kama miwani yako ni polarized na UV, especially kama unatumia outdoor. Kwa hiyo hii hapa ni ya matumizi ya sehemu ambayo ni indoor au haina mwanga mkali. Kwa hiyo iko very clear. Kwa hiyo nikivaa mimi naona vizuri. Hii hapa coating yake ni kwa ajili ya kuzuia mianga mikali. Kwa hiyo kama naongelea baharini, sehemu ambayo kuna mwanga mkali, ndo aina ya miwani sahihi. Kwa hiyo hii ukienda kutumia indoor au sehemu yenye mwanga mkali utapata wakati mgumu sana kuona. Na hii hapa ukienda kuitumia sehemu ambayo ni outdoor yenye mwanga mkali utapata wakati mgumu vile vile kuona, kwa sababu inaruhusu mwanga mkali kuingia. Kitu kingine ambacho ni muhimu zaidi, inatakiwa iwe ni anti-fog. Kuna miwani ambazo unaweza ukavaa ndani ya dakika 2-3 na shangaa imetengeneza ukungu humu ndani. Kwa hiyo ikishatengeneza ukungu humu ndani kuona huwezi. Kwa hiyo hakikisha unaponunua miwani, ununua miwani ambayo ina anti-fog, inakuwa ina coating maalum ya anti-fog. Just in case kama hauna miwani ambayo haina anti-fog, nakupa ujanja. Cha kwanza, na nisikilize kwa makini usije ukashangaa, unaweza ukaitemea mate au unaweza ukaiweka ukairoanisha ukaweka maji kidogo. Yale maji au yale mate yanasaidia kupunguza ukungu ule wa ndani ya macho. Miwani original za swimming zinatakiwa ziwe zina anti-fog, zina coating kama ni ya outdoor au ya indoor, zinatakiwa adjustable. Kwa hiyo hii hapa unaona adjust yake iko nyuma, unaifungia tu pap. Kuna zingine hazina hii, mshipi wake umekuja moja kwa moja ambao unaadjustia humu pembeni. Inatakiwa iwe ni silicone au inatakiwa iwe ni rubber, kwa sababu kuna za plastiki na za foam ambayo quality yake ni sio nzuri sana. So hivi ni vitu ambavyo ni basic unatakiwa uzingatie. Ujue unatumia indoor au unatumia outdoor, unatakiwa ujue unatumia sehemu yenye mwanga mkali au sio mwanga mkali. Je, kama ni ya scuba diving miwani zake zinakuwa ni tofauti. Iwe na anti-fog, ina maana inazuia ukungu kudevelop ndani ya macho. Iwe ina suction, ina maana kwamba ina fit vizuri kiasi kwamba iruhusu maji ya nje yaingie ndani. Vile vile strap zake au mikanda yake iwe ni adjustable. Vile vile kama unafanya kwa ajili ya mashindano, size yake inatakiwa ina uwezo wa kupunguza drag. So hivi ni vitu vya kuzingatia kwa ajili ya swim. Mimi ni swimmer mzuri sana na nitakuwekea ni baadhi ya clips mtakuja kuona. So hivi ni vitu ambavyo mnatakiwa mzingatie kwa ajili ya swimming. DJ Smart 255 Fuse Technology 101. So inapokuja swala la size, unatakiwa uzingatie unapoivaa kope hizi zinagusa, zikishagusa kioo ujue size iliyochukua sio sahihi, ni ndogo sana. Kwa hiyo kope zako zinatakiwa ziwe zina uwezo wa kumove freely. Ukivaa uwe una uwezo wa Pepesa macho bila kugusa. Zikishaanza kugusa unakuwa uncomfortable. Hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa uzingatie. Kama wewe ni swimmer mzuri, naomba uniambie unatumia miwani ya aina gani. Kuna brand nyingi sana ambazo ni nzuri. Ningependa kujua unatumia miwani ya aina gani au brand ya aina gani, ni ya indoor, ni ya outdoor, kwenye comments hapa. Kama una swali, kama una chochote unahitaji kueleweshwa zaidi, kama na wewe ni swimmer mzuri, naomba tukutane kwenye comment. DJ Sma, the multi talented genius, niko hapa kwa ajili yenu. Una swali, una comment, una chochote ungependa kushare na sisi, kuna chochote ungependa kueleweshwa zaidi, tukutane kwenye comments Instagram, tukutane kwenye comments YouTube, tukutane DM, na ukiingia DM please get straight to the point, moja kwa moja kwenye point. DJ Sma 255 hapa hapa SNS signing out.